Wa zamani, Mheshimiwa cousin wetu kutoka Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa.
Asante, asante. Andu a Embu mliaro, bandu wa Embu mulembe, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Kwanza watu wa Embu tunataka tuwashukuru kwa kutukaribisha hapa. Tumeenda kule Runyenjes tukaambiwa ati kuna watu walisema hii timu ya one term haiwezi ingia Runyenjes. Timu hii imeingia Runyenjes, watu wa Runyenjes wamesema one term. Tumepita makutano wamesema ni one term. Pale Kiritiri wamesema ni one. Headquarter ninyi wenyewe mwasemaje? Embu mwasemaje? Hebu nione watu wa one term, one term. Hata sisi kule Western, kule Ingo tumesema ni one term. Na hiyo sababu tunasema one term, sababu kuna jamaa alikuja hapa kwenu na akawaomba kura, na kweli watu wa Embu ninyi ndio mlipa kura nyingi sana. Huyo jamaa alipanda mlima ndio akaingia kwenye State House. Tuko hapa siku ya leo kuwaomba watu wa Embu, sababu hii Embu ni kama Roma. Kule Uingereza wanasema when Rome sneezes the whole of Europe catches a cold. Embu imekuwa headquarter ya region hii yote. When Embu sneezes the whole region catches a cold. Twawaomba sababu ninyi ndio mlimuinua mkaweka pale, muna uwezo kushukisha Zakayo. Inawezekana? Haiwezekani? Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke? Zakayo akiendelea kuwa mtini, watu wa Embu, wanabiashara wa hapa, wazazi wa hapa, ushuru utaendelea kupanda juu. Yeye kushuka ndio ushuru utafanya nini? Utashuka. Ukiwa mwana boda boda, mafuta ilipanda, mama mboga, bidhaa ikapanda, wewe mwalimu ukakatwa ile housing levy, wewe daktari, polisi umekatwa ile SHA. Kila mtu aliye na payslip analia, maisha yamekuwa magumu. Ama Embu mko sawa? Ninyi mnaumia kama Wakenya wengine? Hata sisi tumetoka Kakamega, tuna hospitali ya zamani inaitwa St. Mary's Mumias. Hospitali imekuweko miaka 100 tangu wakati wa mkoloni haikuanguka, wakati wa Jomo Kenyatta haikuanguka, miaka 24 ya Moi haikuanguka, Kibaki na Uhuru haikuanguka. Imefika wakati wa mtu anaitwa Ruto, wakati wa SHA, she, shi, sho, shu, hospitali imeanguka jamani. Leo nawaambia watu wa Embu, kule kwetu Western SHA haifanyi, Embu inafanya, Embu inafanya. Aende na SHA yake asiende. Hiyo ndio sababu tunasema one term. Na sisi vile mmetuona hapa tumeungana ili tumpeleke nyumbani. Tunapokuja hapa vile tumesema tutaungana hadi mwisho, hadi Ruto arudi wapi? Sugoi. Mtatuunga mkono? Na sisi tumesema tutatoa mmoja wetu abebe ile bendera. Tukisikizana mtamshika mkono. Akiwa Riggy G mtamshika mkono. Akiwa Kalonzo mtamshika mkono. Akiwa Karua mtamshika mkono. Akiwa JB mtamshika mkono. Na akiwa Wamalwa je? Mtamshika mkono? Mkishika mkono mtamkimbiza kama ile gari ya miraa. Sasa so mwisho nataka niwaambie vile tumesema tutaungana. Sisi hapa hatujui ni nani atakuwa ile rais, lakini tunajua ni nani hafai kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya tena. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mwisho hapa Embu kuna wale wanajaribu kuwagawanya. Tutafaulu tu kama mlima utashikana vile mlishikana mkamwingiza State House. Kumtoa mkigawanyika hatutaweza kumtoa. Ameenda Kiambu, anataka kugawanya Kiambu. Ati Mount Kenya East, Kiambu itoke upande wa Central iende Nairobi. Amekuja hapa kwenu anasema anagawanya Mount Kenya East na Mount Kenya West. Leo nataka niwaambie watu wa Embu, mkiwa headquarter ya region hii, ninyi ni kama Berlin. Mji wa Berlin, vita vikuu vya pili ulimwenguni, iligawanywa na ukuta.
Watu wa Berlin walikataa huo ukuta, wakasema east or west we are Berlin. Tunataka tuseme Mount Kenya East or West, ninyi ni mlima mmoja, ninyi ni mlima. Na tunashukuru Riggy G kupeana uongozi mlima huu, kushikana na dadake Martha Karua, kushikana na ndugu yake JB Lenny Kivuti, ukienda Meru Linturi, kina Munya, wameshikana kuwa kitu kimoja. That is the only way tutashinda huu mtu anaitwa Kasongo. Mtakubali muungane na viongozi wenu? Mtu asiwaambie ati ni ukabila. Hata sisi Western kama nyumba ya Mulembe tunaungana tuwe kitu kimoja. Wakale jana Kabarak wamepanga mambo yao, wamemaliza, wameshikana kuwa kitu kimoja. Mtu asiwaambie ni ukabila nyinyi kushikana. Wanasema ukarimu huanzia wapi? Vile vile umoja unaanzia wapi? Kwa hivyo mshike viongozi wenu hapa, tujipange, tupeleke Kasongo nyumbani. Gen Z, Gen Z wa Embu mupo? Gen Z mupo? Ujue ile Gen Z movement ilianzia hapa Embu. Wakati yule kijana Billy Mwangi alishikwa, ndio tukajua ma Gen Z wako hapa Embu. Sawa sawa. Wakati kijana wa JB Muturi akiwa Attorney General, kijana wake ametekwa nyara. Na huyu kijana Mbeere alikuwa kijana wa Attorney General. Kama JB hangepigia Ruto simu usiku aliye aseme uchungu wa mwana ujuae ni nani, si mzazi wake? Ndio Ruto akapiga simu, akapigia mkuu wa majasusi usiku, akasema wachia huyo kijana Mbeere arudi nyumbani kwa babake. Kama huyu JB hangeambia Ruto apige simu, kijana wa JB angerudi hapa Mbeere kweli? Huyu mtu is a chief abductor, tunasema aende asiende? Ma-Gen Z, the only revenge you have is at the ballot. We want the Gen Zs of Embu to show the world that the ballot is greater than the bullet. Tuko pamoja? Mshike kura, twende tushikane, tupeleke huyu mtu P.O. Box wapi? Asante, Mungu awabariki.
Haya, tuko na dada yetu, mama wetu, shangazi wetu, mama kiongozi wa kitaifa, Mheshimiwa Martha Wangari.
Asante. Halo, halo. Mambo? Hapana, sio poa, ni one term. Mambo? Embu mambo? Hata kule kwetu Kirinyaga na Kenya yote ni one term. Nyambe ndimwire ni wega muno mumirite na kwenda kwanyu. Hii mkutano inaonyesha watu wa Embu wameamua, na mmeamua mambo ni one term. Watu wote wasikie hivyo. Hatutaki Kasongo mwenye kuteka nyara watoto wetu, na Baba Billy Mwangi ameingia saa hii. Huyu mzee ndio alilia kwa.